Mzozo kati ya naibu rais William Ruto na waziri wa teknolojia Joe Mucheru unazidi kutokota huku Mucheru akitupilia mbali tetesi kutoka chama cha UDA kuhusu kujihusisha kwake na siasa. Mucheru sasa akisema kwamba madai hayo yanalenga tu kuharibu msimamo uliotokana na kuidhinishwa kwa Martha Karua kuwa mgombea wa Raila Odinga, huku akisisitiza kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Alizungumza na mwandishi wetu Seth Olale.
Kujumuika kwa waziri wa teknolojia Joe Mucheru kwenye sherehe ya kumzindua Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila Odinga siku ya Jumatatu katika jumba la KICC ndicho kiini cha mzozo mpya kati ya waziri huyo na naibu rais William Ruto. Chama cha William Ruto cha UDA, kupitia barua iliyoandikwa na katibu wa chama hicho Veronica Maina, ililalamikia mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kuhusu waziri Mucheru kujihusisha kwenye siasa ilhali wizara yake ya teknolojia ni ya umuhimu kubwa kwa maandalizi ya utekelezaji wa matokeo ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Chama cha UDA kinadai kwamba waziri Mucheru ana uwezo wa kushawishi halmashauri ya mawasiliano ya CA, ambayo ni muundo msingi wa mawasiliano na shughuli nyinginezo wakati wa uchaguzi. Kutokana na madai hayo, chama cha naibu rais William Ruto kinataka Mucheru ajiuzulu mara moja. Hata hivyo, waziri Mucheru amepuuzilia mbali madai ya naibu rais akisema ni njama ya kuharibu msimuko wa kuidhinishwa kwa Martha Karua kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga.
If this is a diversionary thing or whatever it is, and I don't consider myself, I'm not running for any office. I have no political ambitions. So I don't know why then they keep on focusing on me.
Aidha, waziri Mucheru amesema IEBC ni tume huru na kwamba wizara yake haina uwezo wowote wa kuingilia kati shughuli yake. Aidha, amesisitiza kwamba serikali itahakikisha uchaguzi ujao unakuwa huru na haki.
IEBC is independent. Communications Authority is independent. And when somebody is licensed, they choose how they're going to operate.
Hii ni mara ya pili chini ya miezi 2 kwa naibu rais William Ruto kushinikiza waziri Mucheru kujiuzulu kwa madai ya kujihusisha kwenye siasa. Seth Olale, Runinga ya Citizen.